Wangu wa Busia, habari zenyu? I hope mko fiti. Leo ni Monday tena tumepatana ndani ya Busia Vibe Show. Busia Vibe Show inafanyika ndani ya Lotus Hotel. Ukitaka chakula, ukitaka kinywaji, hata wale pia wa mapiano pia siku moja mnakuja mnafanya mambo hapa ndani. Hii place iko fiti sana. Hata lodgings pia ziko fiti na bei ni affordable. So ukikuwa Busia, kama unataka place pa kuchill, kutulia, tutembelee, hauwezi potea. Paloweko ya kitambo, ukifika tu hapo unaona hoteli. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimewaletea TikTok hapa Busia. Nikidhani watu wa Busia mnajua huu TikToker wetu. Leo nimejaribu kubalance gender, nimeamua at least nitafuteko pia msichana. Mlikuwa mnasema nimefocus sana wanaume. So ningependa TikToker wetu aweze kujiintroduce, atuambie jina zake kamili na jina zake pia za TikTok.
Nianza. Mi kwa majina naitwa Emily Nabwire, but social media naitwa Busia Empress, TikTok Busia Empress, Facebook Busia Empress. Kila pahali ni hiyo tu.
So majamaa Busia, msupport Empress. Huyu ni msichana wa Busia, amegrow Busia, amelelewa Busia. Empress, na hapa Busia unatoka Busia side gani? Najua Busia ni kubwa.
Natoka Busibwabo place naitwa Busibwabo.
Nasema ndoa Busibwabu. Salimia hata watu wa Busibwabu huko, hata mafans. Ama huko una mafans Busibwabu?
Niko nao wengi sana.
Wasali haya wagote kwa kamera.
Watu wa Busia hai, Busibwabo.
Salimia. Ah, sawa. Majamaa Busia, msupport huu Empress. So Empress, kuna baadhi ya maswali ningependa tuweze kujadiliana wewe. Ningependa kujua ulianza lini kutengeneza content na ni nini kilikuchochea kuanza content?
Content yangu ya kwanza nilianza after nimemaliza form 4. Tena ilikuwa tu jokes. Hata kwanza sikuanga naitwa Empress mwanzo. Nilikuwa naitwa tu Emy Pretty Natasha. Ikafika pahali nikaona video zangu zimeanza kwenda viral, nikaamua ni change jina. After hapo ndo nikachange nikaitwa Busia Empress. Once nisha change tu hiyo jina, video zangu sasa ndo zikaanza kwenda viral sana, nikaanza kujulikana nini.
Na ni nini ilifanya kuanza kuunda content?
Penye ilifanya
Ama mentor wako ni nani? Unajua lazima ukuwe na mentor.
kitu ilifanya, yani tu ile unajua tu kale ka feeling ufanye hiyo kitu unafurahi.
Na content zako mingi zinahusu nini?
Heartbreak.
Kwa nini? Hebu tueleze kwa kidogo hapo. Tueleze kidogo mbona uliamua kufanya content ya heartbreak?
Content ya heartbreak. Nilipenda tu, si tu alini heartbreak.
Ama lazima kitu ilifanyika, haiwezi kuwa tu.
Niliona hizo ndo zinaenda viral sana. Watu wanaacha sana hii Kenya.
Ama uliwachwa?
Sikuachwa. Sikuachwa.
Na so far hapa Busia ushafanya kazi na maTikToker gani? Haujawahi?
Sijawahi.
Mbona ufanye kazi na watu wa nyumbani?
Watu wa Busia sana sana wajulikani, like unaonanga mtu ako independent.
Like shida ni nini? Hawana umoja ama?
Hawana umoja, but mimi kitu nasema hapa Busia tukiza tu amua tukue pamoja kaa nini zingine kama Bungoma. Unaona au Bungoma wanafanyanga pamoja sana. Sasa hizi nimekuanga Bungoma huko. Watu penye nilikuwa nakaa, nimeona wanafanyia pamoja sana. Kama kuna kitu wanaitana sherehe, wanapanga venye wana act hivyo ndio sasa wamegrow sana. But Busia kila mtu alijisimamia tu, but wakiamua tufanyie pamoja, by the way, tunaweza fika far.
Na so far hapa Busia huwa unarekodia content zako wapi?
Home tu.
Nyumbani tu. Town?
Town hapana, ni home tu.
Kwa nini?
Juu huko ndo naishi home.
Inafaa wewe utembee pia hata urekodi content za town.
Tu town.
Na wakati ulianza kurekodi content, marafiki zako na familia, unajua kuna wale wanasemanga huyu waliongea aje, kuna wale wanaongeanga vibaya, kwa hiyo sijui kama iliwork hivyo.
Iliwa kwanza hapo kwa baba yangu. Alikuja akasema niachane na hizo vitu za TikTok, kwani anipatiangi nini ndo naanza kucheza cheza kwa TikTok nafanya nini? Akasema namuaibisha. But sasa unajua ile kitu kama iko kwa nini, hauwezi acha. Sasa hii penye nimefikia hapo tena wamefurahi juu saizi na earn kama na Facebook na earn.
Umeanza kulipwa na wapo na kulipa?
Facebook wananilipa end month, mwezi kisha napewa pesa.
Pesa ngapi?
Last nilitoa 12K.
Na unafanya aje uanze kulipwa ama like
Si account yako ikifika 10K una monetize. Sasa ukipost hiyo kitu iende viral, earnings zako zimehesabika. Ikifika day 22, 23 unapata pesa yako umetumiwa tu.
Na so far hapa Busia, watu wa Busia huwa wanapokea content yako vipi? Support iko juu ama wanakureject?
Iko juu sana.
Empress, pressure ya kuwa TikToker inakuletea changamoto gani? Ya lazima kuna pressure. Ama wewe kama TikToker upati pressure? Unajua kuna ile maisha ya mtandao na ground ni tofauti.
Pressure lazima.
Mtu anaweza kuona pale TikTok uko na pesa, kwa ground, sasa sijui kama unapokea hiyo nini.
Napokea sana.
Na una respond, unaichukulia aje? Eh?
Hiyo
Eh?
hiyo pressure venye naichukulia.
Aha. Eh.
Na assume tu.
Na wewe kama TikToker, wewe kama msichana hapo mtandao, wanaume wakusumbui?
Lazima wakusumbue.
Eh?
Lazima wakusumbue. Sasa hata pia TikTok una roho unaweza choka. Juu unaweza tu pata mtu from nowhere amekutusi, kitu umepost mtu anakutusi. Inafika time unasema niache hizi matusi zitaniua jamani.
Na we kama by the way, changamoto ya TikTok hapo, wewe kama msichana umekumbana ni kama gani na gani?
Wasichana wapendani, unapata tu msichana ndo anakutusi sana sana hata kuliko maboi. Hata ndio ushindwe. Kama una roho huwezi endelea na TikTok. Matusi ni mingi hata kuliko nini. Support.
Na ushawahi kutana na fans wako pale mtaani, reaction yake ilikuwa aje? Mafans kupatana nao mtaa?
Ah, wanafurahi picha. Busia Empress nataka nipige nawe picha. Nataka unisaidie pia mimi ni trend kama wewe.
Na video yako ya kwanza kwenda viral ilikuwaje?
Niko tu tena ya heartbreak. Tena ndio vitu ya heartbreak.
Hebu kwanza tuelezee kwa hiyo story. Hii story ya heartbreak ni kama hii heartbreak. Hii heartbreak ni kama, hebu tueleze heartbreak hii. Hii content lazima kuna kitu ilitokea ndio kaanza kufanya hii content.
Lakini sijaipata heartbreak kali.
Ah.
Ah, venye tu nilipenda tu hiyo content.
Eh? Unajua sema kama uliwacha pengine kuna mtu mahali uko nje pia anatafuta mtu, unajua? Eh?
Sikuachwa mimi.
Sema tu kama uliwacha pengine unaweza pata mpoa. Hapa Busia watu ni wengi sana, eh?
Sikuachwa.
Na TikTok imekufunza nini kwa maisha? Na imekusaidia aje kwa maisha?
TikTok
Aha.
imefanya nimekuwa sahi strong.
Strong aje?
Yaani saizi hata kaa kitu ni ngumu, naichukulia tu rahisi juu vitu unapitia huko, matusi nini,
Matusi nini?
tunaassume.
Na unaweza ongelea yako aje hii industry ya Busia ama TikTok na kaunti nyingine, unaweza compare aje hizo ma TikTok wa Busia na kaunti? Juu nimeona kaunti zingine ma TikTok ni kama kuna umoja. Sijui unaweza ongelea kwa boy.
Mimi kitu naweza sema watu wa Busia inafaa tujuane, hata tuunde group ya watu nini matiktoka.
Ma TikToker
Tuone venye tunaweza saidiana pia, si at least tujulikane sana sana.
sana.
Sasa unaona hata kama Bungoma si Jose waliitwa na Obinna. Ushaona mtu wa Busia akiitwa na Obinna kweli?
Sijawahi ona.
Juu hatujulikani, mtu anataka kufanya peke yake. Unajua mkiungana mnaweza fika mbali.
Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu ama nasema huyo msema ni umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
So ma TikToker Busia bana, mshikane mkono bana. Tukuje pamoja. Busia talents ni mingi sana. Tukikaa pamoja tunaweza inua hata wasanii wa Busia, hata tuende mbali. Na wewe kama TikToker, hujawahi kuwa na idea ya kuact movie ama wewe tu ni
Nishawahi but sasa sinanga mtu wa kuact naye. So unaona tu most mimi peke yangu na chupa yangu ya pombe.
Chibaka pombe?
Hivyo tu.
Na movie utai act?
Kuna movie ingine ilikuwa tu act but sasa nilikuwa mbali wakaanza. Iko tu hapa tao, sijui anaitwa aje. Mkulima Production, sijui kama ushaisikia.
Mkulima Production nimeiona out na najua. Yes, nilisikia ukisema ati unalipwa na Facebook. So sijui qualification mtu unafaa fanya nini ndio aanze kulipwa na Facebook. Ambia majamaa, unaweza pata jamaa pia ako na followers wengi but hajui afaa afanye aje.
Yeah. Mostly Facebook unalipa kama kuna 10K followers. Once ishafika hivi tena inaweza kuwa 10K but huja monetize, huwezi pata pesa, itaendelea tu grow, lazima umonetize. Kuna settings ya hapo unaenda unafuata.
Na hapa Busia serikali inawasaidia kweli nyinyi kama TikTok ama wamewatenga kabisa?
Wametutenga sana.
Ambia serikali ya Busia hata kitu.
Unajua inafaa watu support pia sisi kaa nini kaunti zingine.
Sisi walitutupa hata tujulikani. Tunajikaza tu kisisi. Tukijua siku moja itajipa.
Kaunti ya Busia bana, msupport ma TikToker, msupport hata wasanii. Juu ama jamaa sasa hivi wanafanya hivi vitu kama kazi, sio ati wanafanya ati talent. Ndio, though ni talent but inawalisha. Ama ina ushaifanya content ya msanii, ngoma na ngoma ya msanii gani hapa Kenya Mabusia?
Inatulisha. Dafubu sana sana.
Eh? Nasema Dafubu, mbona unapenda kufanya content na ngoma za Dafubu?
Nataka ni mtu wa nyumbani, inafaa tumsupport sana watu wa Busia tukue juu.
Aha. Na kuna hii story nilisikia wakisema kwanza umeongelea Dafubu, ati Dafubu sio kijana wa Busia. Sijui wewe kama Empress una eh?
By the way, hiyo kitu nilisikia kwa Abuya ati kuna interview aliulizwa akasema yeye si wa Busia, sijui amelelewa huko Mombasa nini.
Eh? Eh? Mhm.
But si poa kujikana kwenyu, nyumbani ni nyumbani.
Wewe kama Empress unasema ni mtu wa nyumbani ama sio mtu wa Busia?
Ni mtu wa nyumbani alikuja ka nini akasema yeye ni wa huko, ni wa Busia.
Majamaa Busia bana, msupport wasanii wetu, msupport pia matiktoker. Na unaweza tamani kufanya kazi na msanii gani kama TikTok?
Huku Busia.
Ama hata sio ati Busia peke yake, hata pengine tuongelee Kenya mzima hata pengine.
Nikianza na huku nyumbani Abuya.
Mhm. Mhm. Nasema unatamani sana kufanya kazi na Abuya. Abuya Abuya bana, Abuya. Ni watu wanasema wanataka kufanya kazi na wewe bana. Fanya kazi na Empress. Ita yeye mfanye content. Mungu anajua vile itaenda, si ndio? Na kando na nyumbani hapa.
Huko nini? Demu wa Facebook.
Mhm. Nasema unatamani kufanya content na demo Facebook.
Eh.
Demo Facebook. Hata though sijui kama unanijua, lakini nakwambia tu support watu. Though tumeona through wewe Dafubu alifikia yeye. Kwanza tunakushukuru sana bana.
Eh.
Wewe ndio umeshikilia Dafubu. At least Dafubu ameinuka. Bila wewe Dafubu angekuwa mahali. Juu hata kwa ile ngoma yake aliimba wasanii wakubwa wengi, lakini hakuna hata msanii mmoja mwenye alishow up kumsupport hapa Busia.
Ya kwanza ni data.
Aha.
Data ndo shida.
Aha.
Naweza pata sina wifi, unaweza pata nimetumia data sijui za 100 per day. Sasa hapo ndo changamoto zingine. Kaa una roho unaweza sema hizi vitu naenda tu lozi.
Hakuna hata pesa inapata. Sasa umesema changamoto tu ni data peke yake.
Data wanibaie wifi.
Eh? Majamaa mbaie Empress wayo.
Mtu anibaie wifi, mtu wa nini Busia government ana watch anibaie wifi.
Jitolee tu baie Empress wifi bana. Hata at least pia yeye pale TikTok mambo yake iende sawa, si ndio?
Eh.
Na kwa wale matiktoka wadogo unataka kuwa kama wewe, ni ushauri gani unaweza wapatia?
Tunaweza waambia wajipe tu roho, wasichoke.
Eh.
Hata ukipata likes 2, mtu anaanzianga chini by the way.
Eh. Mtu anaanzianga chini.
Kuna siku utafanya kitu na itrend kama ule Mjaluo alikuwa anaitwa nani? Asante Mungu.
Eh.
Nani alikuwa anajua kama ata trend? Sasa hivi ametrend, ako na pesa, sijui hata sasa ako na gari.
Hakuna ametrend. Eh.
Sasa huwezi jua siku yako. Ni kujituma tu siku zote.
Nasema kile kitu inaanzianga chini.
Kila kitu inaanzianga chini.
Pengine kaburi inaanzia juu ikienda chini.
Eh.
Na tukimalizia, nataka neno la mwisho kwa mafans wako, pengine kama kuna new project na kama alafu najua tunaelekea Disemba. Sijui wewe umejipanga aje kwa hii festival ya Disemba kwa mafans wako, pengine unaweza kuwa pengine hata uko na show mahali. Hivi unajua Disemba tujue mtu amejipanga aje.
Kwa mafans wangu nasema tu thank you. Asante kwa kunisupport na muendelee hivyo kunisupport Facebook sana sana, TikTok.
Mhm. Mhm.
Mkinisupport tutafika mbali na nikienda mbali siwezi acha Busia nyuma. Mi siwezi sema ati Busia si nyumbani.
Busia si nyumbani na umelelewa Busia.
Nitabaki tu kuwa nyumbani.
So Empress, sisi tunafurahia sana umeweza kufika ndani ya Busia Vibe Show. Na Busia Vibe Show inafanyiwa ndani ya Loudest Hotel. Hata ukitaka chakula unakuja unakula hapa. Hiyo hoteli by the way, watu wa Busia, hiyo hoteli iko fiti sana. Hiyo hoteli iko na kila kitu. Kuna place pa kutulia nje ni fiti. Ndani ukienda wale wa lodging pia vitanda ziko pale. Wale wa kuoga pia bafu ziko pale kwanza, bafu zingine hatari hatari sana. So uko within Busia na unataka mahali pa kutulia, kuja utulia hapa hivi. Alafu mafans wangu nawaambia muendelee kusupport pale TikTok, pale YouTube kwanza tunaomba support yenu, na kwanza tunazidi kuwashukuru sana juu pale TikTok tumeona at least mnazidi kusupport, juu bila nyinyi hatuwezi. So naomba mtushike mkono sisi na Empress wa Busia, at least tufike mbali. Tukifika mbali tunarudi Busia, Pia tunashika watu wa Busia mkono, si ndio?
Kabisa.
My fans, asante sana Empress. Mimi nafurahi sana umeweza kufika.
Nafurahi pia.
Ambia watu kitu ya mwisho, hata salimia hata mama nyumbani kwa hata at least.
Watu wa Busia nawapenda wote, watu wa Busia Babo na Mbale, tuko pamoja. Nafurahi sana kufika hapa leo.
Show ni gani? Hii show ni gani?
Hii show ni ya Vibe Show.
Ambia majamaa hata wa support Busia Vibe Show bana.
Guys, to support Busia Vibe Show. Najua akikuwa nini, like akifanikiwa pia sisi kama Busia tutafurahi.
Atakuwa kama Obinna, atakuwa kama Obinna. Si Majamaa na kama tunapiga interview, hata majamaa wengine pia tunao support pia, hata tunaweza weka hapo namba wachangie jamaa do.
Utakuwa kama Obinna.
Sema jamaa Busia, ba mtu support bana.